Upate heshima ya kutosha kama mchezaji, ili upate heshima ya kutosha kama kocha, ni lazima upate ushindi katika mchezo wa Simba na Yanga. Kwa muda mrefu Simba tumeikosa hii heshima, kwa muda mrefu Simba tumewafanya mashabiki wetu kuwa wanyonge. Wanajivunia vitu vingi mashabiki wetu, maendeleo makubwa wanajivunia mashabiki wetu, lakini wanakosa confidence wanapotajiwa Simba na Yanga. Kwa muda wa miaka mitatu mashabiki wetu wamekuwa wanyonge kwenye mechi kama hizi. Kwa hiyo wachezaji wetu wa Simba lazima watambue kwamba ni muda wao sasa wa kutuondolea unyonge mashabiki wa Simba. Ifike mahala na sisi mashabiki wa Simba tuanze kutamba, tusiwe na wasiwasi inapokuja mechi hii. Na mtu pekee ama watu pekee wa kuturejeshia hii confidence ni wao wachezaji. Wao wakiamua, heshima ya Simba itarejea, heshima ya Simba itasimama. Na Simba sio timu ya kukaa miaka mitatu haijamfunga mtu. Simba ya hivyo haipo na haipaswi kuwepo duniani. Yaani Simba tuko tayari mtu tumkose duru ya kwanza ya ligi apate sare ama atufunge, lakini mechi inayofuata ya pili ni lazima tupate ushindi, tena ushindi mkubwa, ushindi mnono. Hiyo ndo Simba ambayo sisi tunaitaka, Simba ambayo sisi tunaifahamu. Yaani timu kupata ushindi mbele ya Simba lazima liwe jambo la kihistoria. Kwa mfano Azam FC amekaa miaka 7 hajapata ushindi kwa Simba kwenye ligi ya Tanzania. Amekuja kupata juzi akafanya sherehe kubwa. Kwa hiyo hivyo hivyo kwa timu zote za Tanzania zinatakiwa kuifunga Simba liwe ni jambo la kihistoria kwa upande wao, liwe ni jambo la bahati kwa upande wao, liwe ni jambo la ndondokela kwa upande wao, lisiwe jambo la mazoea. Simba ya hivyo hatuko tayari kama Simba kuiona tunakuwa na Simba ya sampuli hiyo. Kwa lazima wachezaji wetu watambue ya kwamba wana dhima kubwa, wana nafasi kubwa ya kuwarejeshia confidence mashabiki wetu. Nimesema ya kwamba mpira wa nchi hii umezungukwa na mhimili wake ni Simba na Yanga. Kwa hiyo kama haupati ushindi katika mechi hizi, maana yake umeutoa mpira wa Simba kwenye mhimili wake, umeutoa mpira wa Tanzania kwenye mhimili wake. Ni muhimu mno kupata ushindi katika mchezo huu, na sisi kama Simba tunaamini katika ubora wetu. Kama Simba tunaamini katika uwezo wetu, tunaamini wachezaji wetu wakiamua ushindi unakwenda kupatikana. Tunapata ushindi katika mechi ngumu, tunapata ushindi katika mashindano magumu. Tunashindwaje kupata ushindi mbele ya Yanga kwa muda wa miaka mitatu? Haiwezekani. Muda umefika wa wanasimba kuifurahia Simba yao. Kuifurahia Simba yao ni pamoja na kupata ushindi katika mchezo huu. Kwa hiyo wachezaji wa Simba lazima watambue ya kwamba wamebeba mzigo mzito, wanabeba deni kubwa, wanabeba furaha kubwa ya wanasimba, na wanasimba wako tayari kwa yoyote yale, ili mradi timu yao ipate ushindi siku ya Jumapili tarehe 16. Na insha Allah kwa ubora wa timu yetu, na sisi Simba tunaamini ya kwamba tuna timu bora sana hapa Tanzania. Hakuna timu yoyote inayofikia walau theluthi ya uwezo wa Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo, tuna haki ya kumfunga kila mtu hapa Tanzania. Hivyo ni wajibu wa wachezaji wetu kutambua hilo la kwamba wana wajibu wa kutupa huo ushindi siku ya Jumapili. Na safari hii tuna vitu vingi vya kujivunia kuelekea katika mchezo huo. Nyota wetu wote wako vizuri, lakini kama haitoshi tunaye mtaalamu wa mechi kama hizi, Mwalimu Robertinho. Anafahamu namna ya kucheza Derby, anafahamu namna ya kufunga katika mechi yoyote. Manake ni kwamba tunakwenda safari hii kifua mbele, tukiamini ya kwamba tunao watu wa kutuvusha salama katika hii Derby. Lakini kama haitoshi, tunao watu kwa maana wachezaji ambao wakiamua kwa 100% Simba tunakwenda kupata ushindi. Na lazima watambue wachezaji wetu ya kwamba heshima ya mpira wa Tanzania itazunguka, lakini inarudi kwenye mechi ya Simba na Yanga. Na ndio maana hii leo tunamwabudu, tunamtukuza, tunamheshimu Abdallah King Kibadeni Mputa kwa sababu tu Aliweza kuwafunga Yanga magoli 3 na hakuna mwingine kiumbe mwingine yote aliwahi kufanya hivyo. Zaidi ya miaka 50 imepita, lakini heshima ya King Kibadeni Mputa inaendelea kutamalaki ndani ya Simba kwa sababu alitupa wanasimba kile kitu ambacho tunahitaji. Hivyo ni wakati wa sasa wachezaji waliopo sasa wa Simba kufanya vile ambavyo walifanya wenzao tukapata furaha. Mpaka hii leo wanasimba tunaendelea kufurahia ushindi wa goli 5 wa wachezaji waliopita, ni kwa sababu ni historia kubwa iliandikwa. Hivyo na wao hivi sasa ni wakati wao wa kuandika historia. Itakuwa ni kumbukumbu mbaya sana wachezaji wanamaliza muda wao wa kutumikia Simba alafu anakuwa hajawahi kupata ushindi mbele ya Yanga. Kizungumzia heshima yako, nasema hajawahi kutusaidia kupata ushindi mbele ya Yanga. Kwa hiyo wana wajibu mkubwa nyota wetu kwenda kutupigania. Lazima wajue kwamba tarehe 16 wamebeba furaha ya mashabiki zaidi ya milioni 40 duniani kote ambao wanataka Simba ipate ushindi siku hiyo. Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli, tukumbushane ya kwamba mechi hii wanasimba tunaitaka kweli kweli. Mechi hii wanasimba tuko tayari kwenda kufia uwanjani ili mradi tuondoke na alama 3. Ina maana gani kumfunga Horoya goli 7, mtu yupo Gine huko, halafu namshindwa mtu kutoka hapo Jangwani tu? Itakuwa hatutendei haki ya timu yetu. Kwa hiyo tuko tayari sisi kama management tunafanya kila kitu kinachowezekana, tunafanya kila kitu kinachohitajika ili mradi tarehe 16 twende tukapate ushindi. Nanyi mashabiki, fanyeni kila linalowezekana, nunua tiketi yako mapema tarehe 16 twende Benjamin Mkapa tukaisaidie timu yetu kupata ushindi. Na mwisho kabisa ni wachezaji wao wakiamua hakuna wa kupindua. Lakini yote kwa yote tumtangulize mbele Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu, na uzuri tupo katika mwezi mtukufu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie furaha yetu iende kasimame tarehe 16. Hii ni dabi ya kimaamuzi, ni dabi ambayo ni mechi ambayo endapo mpinzani wetu akishinda, maana yake anakuwa ametangaza ubingwa. Inaongeza pressure kiasi gani kwa upande wetu Simba, na itakuwa ni fedheha kubwa Yanga kwenda kutangazia ubingwa kwetu Simba Sports Club. Itakuwa ni aibu ya karne kwenda kutangaza ubingwa kwetu Simba Sports Club, na itakuwa ni udhalilishaji wa kiwango cha mwisho sana kama tutakubali Yanga atangazie ubingwa mgongoni kwetu. Hatuko tayari kwa hilo hata kidogo. Lazima tambue ya kwamba hii ni Simba. Tunaweza tukadondoka kwa kupoteza ubingwa, lakini tusidondoke kwenda kumpa mtu nafasi ya kutangazia ubingwa katika mgongo wetu. Lazima wachezaji wetu watambue hilo. Hizi timu zina mizizi yake, zina historia yake na zina miko yake. Moja ya miko yake ni kutoruhusu mpinzani wako awe comfortable. Simba hatuko tayari kwa namna yeyote ile kumruhusu Yanga kutangaza ubingwa katika ardhi yetu. Kwa hiyo lazima wachezaji watambue hilo ya kwamba hata kama tunakosa ubingwa safari hii, lakini ubingwa huo Yanga siutangazie kwetu. Hatuko tayari, narudia tena, hatuko tayari kwa namna yeyote ile kuruhusu hilo litokee. Tutakwenda kupambana kwa hela yote, kupambana kwa nguvu yote na kuwazuia wasitangazie ubingwa kwetu. Itakuwa ni historia mbaya ambayo itadumu vizazi na vizazi. Itakuwa ni historia mbaya ambayo itatumiza maisha yetu yote. Itakuwa ni historia mbaya ambayo hatutaacha kuisahau, kuona ya kwamba Yanga ametangazia ubingwa mgongoni kwa Simba Sports Club. Narudia tena, in a very serious tone, hatuko tayari hata kidogo, na haituko tayari kuona ya kwamba anatangazia ubingwa kwetu. Tutakwenda kupambana tuwezavyo kwenda kuzuia hilo. Hatuwezi kufanywa ngazi. Simba ya hivyo haipo.
Narudia tena kumshukuru sana Ahmed Ally kwa sababu Ahmed najua ndio mzungumzaji wetu sisi, hii ndio sura yetu ya kwenye media. Sisi wengine ni watu wa kuibuka mara moja moja kama hivi. Kwa nawashukuruni pia na nyinyi kwa kunipa fursa hii kuzungumzia mechi hii. Niseme tu sisi tuko vizuri, hili ndio neno ambalo ni la msingi.
Na tuko vizuri si kimaneno, nadhani mmeona mechi zetu zilizopita, timu iko kwenye hali nzuri sana. Hili ni jambo la kushukuru na tuko tayari. Na tukimaanisha tuko tayari tunamaanisha kweli tuko tayari kabisa kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Niwaombe mashabiki wa Simba waje kwa wingi sana kwa sababu timu yenu iko vizuri sana. Na ninadhani hatuna haja ya kuzungumza mengi kwa sababu nyinyi wenyewe pia mnajua kwamba timu yenu iko vizuri sana. Kwa tuko tayari kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Na Ahmed amezungumza vizuri. Tunaheshimu watani wetu, lakini tunaamini tuko vizuri zaidi.